Control hiyo kitu bwana. Hapo tunafika msikitini sasa hii.
Mpaka majini wasijue wanapolitoa roho, kwa sababu al-ins, sisi wanadamu tunaamini kwamba majini wanayo ilmu al-ghaib, wasijue ilmu al-ghaib hii. Kaifa amata Allahu Nabii Sulaiman bin Daud, amatahu mitan ajiban lam yamut nabiyyun ba'dahu wala qablahu. Nabii Sulaiman bin Daud alikufa kifo ambacho hajakufa mtume yeyote kabla yake au baada yake. Wakana Nabii Suleiman kad asdara al-awamir lil-jinn, alikuwa ashatoa amri kwa majini an yabnu qusuran, wajenge fahari za makasri, lakini wayamaluna bishaka, na kazi ngumu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfisha Nabii Suleiman musnidan ra'sahu ala al-aswa, akiwa ametegemea kichwa chake juu ya fimbo. Kumbe Nabii Suleiman ashakufa, na majini lau kanu ya'lamuna al-ghaib, wangekuwa wanajua ghaibu, ma labithu fi adhabi muhin, wasingeteseka pale. Nabii Suleiman bin Daud alichukuliwa roho yake ikiwa ameegemea fimbo yake, lakini majini na hao binadamu ambao sisi walifanya tuna ujuzi, nani alituonyesha kama Nabii Suleiman amekufa? Illa dabbatul ardh arsalahu Allah wa hadhihi dabba tusamma al-araba, wadudu mchwa, yaishuna ala akli al-khashab, kazi yao wanakula mbao, ndio waliotujulisha majini na binadamu kama Nabii Suleiman amekufa baada ya kula fimbo yake na kuanguka. Ainama takunu, popote mtakapokuwa, yudrikumul maut, mauti yatawapata popote pale, yatakufuata. Ndugu yangu huyu, kama inavyosema aya inama takunu, alikuwa Kilifi, lakini akatoka Kilifi akaja akafia hapa Mombasa. Sasa mauti yake na zamani yake na wakati wake ulikuwa ni hapa, lakini nje kuna kila wakala wa kathratu suala nyingi zinazosema watu wanasahau kama kuna ajali, kwamba Allah ana wakati wake na siku yake maalum. Kwa kumalizia, ujue kwamba mauti yanamfuata popote. Waziri mmoja katika nabii, wakati wa Nabii Suleiman bin Daud, alikuja kwa Nabii Suleiman bin Daud akamkuta bwana mmoja amekaa na Nabii Suleiman bin Daud, walakin yanduruhu nadratan ajiban wa ghariban wa mudhishan, alikuwa anamwangalia kwa njia ya kumshangaa yule waziri. Waziri akapata wasiwasi, akamuuliza Nabii Suleiman, man hadha alladhi yandhuru nadratan ajiba, nani huyu mwenye kuniangalia mwangalio wa ajabu ajabu? Nabii Suleiman akamwambia, innahu malak al-maut, huyu ni mfalme wa kutoa roho. Yule waziri akamwambia Nabii Suleiman, unashidu Allah, Suleiman asdara al-awamir, akatoa amri, upepo ukamchukua yule waziri ukampeleka mpaka India. Lakini kabla upepo hujamchukua yule Malak al-Maut alikuwa anamshangaa, mimi Mwenyezi Mungu ameniambia huu ni mtoe roho India, madha yafalu fi majlisi Suleiman hahuna fi al-Quds, yofanya nini mpaka sasa hivi atakwenda India saa ngapi? Na zimebaki dakika 5. Kwa pia akapelekwa India. Akifika yule Malak al-Maut akasema, ngoja mimi nifanye wajibu wangu kama alivyonituma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akaondoka akaenda mpaka India. Akifika akamkuta anasubiriwa na yule aliyotumwa kwake pale pale India. Ainama takunu, popote mtakapokuwa, yudrikukumul maut. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yusalli ala al-mayit. Salamu.
Shukran sana Allah. Naonyesha wakati ushapita tayari. Mimi na rai moja kwamba tuadhini, tuswali na tumswali maiti inshallah. Maana sote tuko tayari hapa ni kuadhiniwa na kukimiwa na kuswaliwa maiti na kuelekea kuzika. Na saa 9, oh, inna lillahi, saa 9 saa maana saa 10 basi macho yangu, maana saa ile inaelezea ni saa 9. Basi tutaswalia maiti inshallah, na utaratibu wa kumswalia maiti, bila shaka kwa sema siku zote kwamba kumswalia maiti na ndio nje hakuna kasoro. Kitu cha kwanza ni kutia nia ya kuswalia maiti. Kitu cha pili, tulete janaza mbele inshallah. Hapa ni bila saa 10 saa 9. Tutapiga safu kama kawaida, piga safu kama kawaida. Na vile vile kuna kitu tulikuwa tukuelezea nasaha ya kwamba kabla hatujamswalia maiti, bila shaka kuna shehe sehemu ya kichwa ni kichwa na kwa huku polepole. Naam, nasema tena kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kabla hajaswalia maiti alikuwa akisema kwamba huyu mwanadamu ameishi na mwenzake, na hali ya binadamu kama unavyojua kuna kukwazana, kuna kudaiana. Kwa hiyo tunasema kwamba yule ambaye alikuwa pengine kuna urushani, tunamwomba amsamehe ndugu yetu na yeye atusamehe. Pili, yule ambaye alikuwa kumdai, bila shaka Sheikh Said alikuwa mawaidha hapa, ndiye ndugu yake, na waziri wako hapa na kuna Bwana Muhammad hapa, watamuona kwamba marehemu alikuwa anamdai kwa kadha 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 kadha. Na ikiwa wewe alikuwa ukidaiwa na marehemu, vile vile ujitokeze kwamba mimi nilikuwa marehemu anadai kadha kadha kadha. Huo ndio utaratibu. Alafu ndugu zangu, jamani, kitu kingine ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inapobebwa jeneza, ilikuwa watu hatoi sauti, ni kama askari ni moyoni, ni kama mfanyikazi wa Mwenyezi Mungu unamtaja kimo moyoni, ili kutia kina na ni ishara kuzingatia kwamba leo nambeba mwenzangu, kesho nami nitabebwa. Huo ndio utaratibu. Najua kuna ile sala nabii sala ala Muhammad, ile itakuwa itaje moyoni, sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini sana ni kauli yako, mwambie Allahumma thabbitu bil qawli thabit, Allahumma thabbitu bil qawli thabit, Allahumma thabbitu bil qawli thabit, na zile azkari, lakini kimoyoni kimoyoni. Na jeneza inapelekwa haipelekwi mbio wala polepole, inapelekwa kwa wastani, wala juu juu, unajua ile pelekwa hivi hivi, Ina maana kukusudia ni kuzingatia kwamba mwenzangu amebebwa huyu, na si ajabu baada ya kwenda kumzika nami nikabebwa. Mwanzo katika pamoja na tukifika pale kaburini, tushamzika tushamaliza, sote tunaelekea kibla, sote tunaelekea kibla kama tulivyofanya ziara tuliyofanya maiti kutoka juzi, yani wiki yote hii, sote tunasema kibla, tunaelekea kibla, tushafika, tumaliza, tunamwaga maji, tunamwombea kauli thabit, Allahumma thabbit bil qawli thabit, dakika moja ama dakika mbili, tunakuja kimya, tunamwombea kauli thabit. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaposimikwa ile mchanga, anapozika kumaliza, basi Mtume pale pale anasimama kusema muombeeni mwenzenu tathbit kauli thabit, fa innahu al'an yus'al. Hivi sasa malakul maut yule malakul Munkar na Nakir anamuuliza maswali hivi sasa kabla hajaondoka. Kwa hiyo kila mmoja anasimama anaambia kauli thabit, kauli thabit, kauli thabit. Kwa hiyo tukimaliza watu wanafanya na tunatulia kimya kwenye ziara, si nimezungumza mpira, nimezungumzia nini, nimezungumzia ile kwa kimya kama unasema ni kuzingatia. Naam, itakuwa sasa kuzungumza mpira sio lengo. Naam, na vile vile la mwisho ni kwamba ndugu zangu katika imani, haya mazingatie hifadhi mauti la ibra. Mtume alikuwa anaaga dunia kabla ya dunia, aliwaambia maswahaba, Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah ibada, Allah Allah ibada. Ndicho kitu ambacho kinasaidia mwanadamu hapa. Angalia kwa mpango yake, atapanga kwamba itakuwa nini, itakuwa nini, lakini muda ushafika. Na safari jamani, safari mwenye kusafiri hasubiri gari, hasubiri yeye anasubiri gari. Ina maana kwamba watu wajiandae na amali njema, wajipange kama tulivyopangiwa. Ndio ikamwambia Mtume sallallahu alayhi salatu la rukua laha wala sujuda illa ala Allah yarhamu, wamejiswalia swali suna rukuu wala sijida, na ili Mungu afanye nini? Anihurumie. Watu waswahili wasema kilio wanza mwenyewe ndio jirani afanye nini? Akwa. Ina maana ibada zianze wewe mwenyewe, ibada na mashallah, alhamdulillah, ndugu yetu kama msikiti wake swali hapa na kuzungumza leo twaswalia na kama sasa za imani sawa, tunaswali lakini lazima tuelezane, jamani, tukumbushane, tukumbushane jamani, tukumbushane, Allah Allah, tukumbushane, muhimu sana jamani, muhimu. Tunaswalia hakuna shida, sasa hivi naona, lakini tukumbushane. Ndio Mungu akasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'u. Mungu si mjinga kusema kwamba wadhakir fa inna dhikra tanfa'u mu'minin. Kwa pamoja. Kwa hiyo ile fujo itakuwa tunamharibikia ndugu yetu, ile fujo tunaona tunampenda, lakini tunamharibia, lakini tukuombea dua Allahumma ighfir lahu warhamhu, ndio kumpenda kwa inshallah. Bila shaka kama tulivyosema kuswalia hakuna kazi kubwa, ni kuchania kuswalia nani maiti. Pili, kusoma sura al-Fatiha, sote tunajua sura al-Fatiha. Tatu, kumswalia Mtume na kusema kipengele swala ile kwa tahiyat kama kawaida. Nne, kuombea dua. Kwa hiyo sio kuswali, basi ni kupoteza wakati wa kumswalia nani maiti. Sawa, swalieni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, bila shaka tushamwombea dua iliyopita, ndugu yenu kumwombea dua kwa simu yoyote kwa bure.
Hapa foleni huku na huku, huku na huku, laini huku na huku, huku na huku, laini. Wewe laini, wewe. Ngojeni. Ngojeni, ngojeni. Wekeni njia. Ngojeni. Hapa ilipofika laini, watu kila
Laini, keni laini jamaa, twendeni.
Laini.
Laini.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Habib.
Sallu ala Nabi. Ishafika jamaa. Taratibu ishafika.
Ala nabiyu.
Haya, enda fresh sasa Sugu. Enda fresh kabisa.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha
Pisheni mheshimiwa. Mheshimiwa. Kila mmoja lazima asishike.